Wengi kama vile wametukatia tamaa, eh? Waona kama vile tayari tumeshafungwa, kama vile tayari mchezo umeshaisha, lakini sisi tuna mipango yetu ya ndani. Mipango yetu kwanza ni kuhakikisha timu yetu inapata matokeo kwa ajili ya kujinasua kule tulipo. Kuna ile statement wanasemaga maiti imeng'ang'ania shehe, huenda kesho ikathibitika katika dimba la KMC Complex. Na advantage ambayo ipo ni mchezo ambao sisi tunacheza katika dimba la nyumbani KMC Complex, lakini advantage ambayo nyingine tunayo ni kucheza majira ya saa 10 kabla jua halijafanyaje, halijaondoka. Unajua wachezaji wa Yanga wengi ni mapro, hawapendi kukimbia. Kwa hiyo kwenye jua tutaonyesha namna ya kukimbia kwenye jua. Kwa kesho tutakwenda kupambana kupata matokeo, lakini pia kuwafuta machozi kina Ahmed Ally. Nimeona hapa Ahmed ameongea, wao wanaweza kuchukua ubingwa lakini watapambana hadi mwisho. Yaani wamefikia stage ya kupiga mahesabu. Sasa sisi kesho tunawarudisha kwenye track ya kuwania ubingwa. Kama ikitokea tumemfunga Yanga, tofauti ya Yanga na Simba itakuwa ni pointi ngapi? 2, eh? Si ndio? Tukiwafunga. Basi kesho huenda Ahmed akanipigia simu akinipongeza ikifika saa 12 jioni. Ndugu yangu nashukuru sana mmetupa ubingwa. Najua ameongea hapa sana, lakini nahakikishia kesho Ahmed atanipigia simu jioni kunipongeza kwa kuwarudisha katika njia ya kupambania ubingwa. Lakini yote kwa yote sisi kama KMC tumejiandaa na huu mchezo. Tunafahamu ubora wa Yanga, tunafahamu namna ambavyo wanacheza wanapokuwa katika uwanja wa ugenini, wanapokuwa katika uwanja wa nyumbani, lakini sisi kama KMC tuko tayari kwa ajili ya mchezo na tunakwenda kupambana kwa ajili ya kupata alama tatu, kujiondoa kule ambapo tupo. Huwezi kujiondoa kwenye nafasi ya mwisho kama utashindwa kushinda michezo yako. Na miongoni mwa michezo ambayo tumesalia nayo kwenye michezo 10 ambayo imesalia, Yanga pia wapo. Kwa hiyo tutaanza na Yanga, tutapambana kupata pointi 3, lakini baadaye tutaangalia michezo mingine. Watu ndio kama wametukatia tamaa vile, kama wanaona kama vile tumeshashuka, lakini ukweli ni kwamba tuna michezo 7 ambayo tutacheza katika dimba la nyumbani, ukiwepo na mchezo wa kesho. Tuna mchezo dhidi ya Fountain, tuna mchezo dhidi ya Pamba, tuna mchezo dhidi ya Coast, dhidi ya Namungo, dhidi ya TRA. Tuna michezo takriban 7 pale. Michezo 7 ukishinda yote ni pointi 21, kujumlisha na 9 nilizokuwa nazo ni pointi ngapi? 30. Automatically nitakuwa nimebaki ligi kuu au unacheza playoff. Kwa hiyo mimi niwaondoe shaka kwanza. Najua kina Latifa, kina Memo wanasikitika kuona timu yao ya Dar es Salaam inashika mkia, lakini niwatoe mashaka, hii timu yao ipo na msimu ujao itakuwepo ligi kuu inshallah. Swali.
Kinachokupa jeuri ya kusema kwamba msimu ujao itakuwepo licha kwamba kuwa kwenye nafasi mbaya, lakini pia kuwa na mwendelezo mbaya kwenye mechi. Mechi ya mwisho imepoteza dhidi ya JKT. Ni kipi hasa?
Kitu ambacho kinanipa nguvu ni fixture yetu, michezo ambayo inafuata. Tuna michezo 10, katika michezo 10 ambayo imesalia, michezo 8 tutacheza nyumbani. Ni michezo miwili ndio tutakwenda away, dhidi ya Mashujaa Kigoma, lakini dhidi ya Azam ambayo itakuwa Chamazi. The rest of the game tutacheza Dar es Salaam. Mtibwa tutacheza nao nyumbani kwa sababu wameopt kucheza katika uwanja wetu. Kwa hiyo pia ni mchezo ambao tutakuwa nyumbani. Kwa hiyo michezo 8 hiyo ndio inatuaminisha kwamba tukiweza kuchanga vizuri karata zetu tukapata alama zisizopungua 20, basi huenda timu yetu ikasalia ligi kuu. Lakini kitu kingine ambacho tunatakiwa kuangalia, Latifa, angalia timu ambazo ziko juu yetu. Muangalie Prison waliondosha alama jana, wamefungwa na Mbeya City, ndio? Uangalie Fountain, fixture yao ijayo michezo 5 mfululizo wanacheza away. Sawa sawa, eh? Waangalie Mbeya City wenyewe wana michezo migumu. Waangalie Dodoma Jiji wana michezo migumu. Kwa sisi tunaamini kupitia fixture yetu na fixture za timu pinzani ndio zinatupa nguvu ya kuamini msimu huu. Kama tubaki moja moja basi tutacheza playoff.
Yanga ni sehemu yenu ya kufufua matumaini ya kuendelea kusalia kwenye ligi kuu.
Huwezi kufika mbinguni bila kufa. Unaelewa? Ili ufike mbinguni lazima ufe. Na ili ufe lazima upitie hizo situation ngumu. Kwa hiyo Yanga ni miongoni mwa watu ambao tunaamini ili tufike mbinguni lazima tufe na tutakufa nao.
Mtakufa nao. Wao pia wako nyumbani pale, maana ni uwanja ambao wanautumia karibia kwenye mechi zao.
Alafu sasa shida ya waandishi wa Tanzania, niwaambieni tu ukweli. Leo nawaambia ukweli. Nawaambia ukweli. Hiki kitu mkibebe. Mkisikia neno dabi huwa mnaelewa nini?
Mechi inayokutanisha timu ambayo inatoka eneo moja.
Sasa kwa nini mara nyingi mchezo wetu mnautoa kwenye timu za dabi?
Hatujakataa.
Kwa sababu leo hii ukienda London, Chelsea anapocheza na QPR, hiyo si ni dabi? Chelsea anapocheza na Fulham, hiyo si ni dabi? Lakini Chelsea akikutana na Arsenal, si ni dabi? Licha ya kuwa hizo timu kubwa, lakini zile timu ndogo, lakini still ni nini? Dabi. Lakini ikitokea KMC anakutana na Yanga, it's like kama mnachukulia kama ni kama mechi fulani hivi, vitimu vidogo vidogo vinakutana.
Mjue hii ni timu ya Dar es Salaam na timu ambayo Yanga, yani Dar es Salaam ndo Yanga anatokea, Dar es Salaam ndo Simba anatokea, Dar es Salaam ndo Azam anatokea. Kwa hiyo inapotokea michezo hizi timu mbili, tatu, ngapi? Tafsiri yake huo ni mchezo wa dabi. Kwa hiyo sisi tunakwenda kesho kucheza mchezo wetu wa dabi dhidi ya Yanga. Na inawezekana ni dabi ukitoa Yanga na Simba ambao wako karibu, KMC na Yanga pia tuko karibu zaidi. Kwa sababu tunatenganishwa na Jangwani tu pale kwenye lile bwawa sijui mto ndio unatutenganisha sisi na Yanga. Sawa? Kwa hiyo ni mchezo wetu wa dabi, tunakwenda kuiendea hii dabi kwa nguvu zote. Na kesho kwanza sisi kama KMC tutafly. Lakini watu ambao watafly zaidi ni kina Ahmed Ally. Sisi kama KMC tutafly kupata point 3. Lakini watu ambao watafly zaidi ni watu ambao wanavaa jezi nyekundu. Na watanipigia simu kunishukuru, nakwambia. Kesho ndio siku ambao wanaweza kumkotesha Chama na wakanipigia simu kuniokotesha. Oh, chukuchuku tutajia namba yako ya kupokea. Kesho.
Kama mnakwenda kuifurahisha Simba na
Inshallah kesho tunaenda kuonyesha namna gani tunakwenda kuiendea hiyo mechi ya Dar es Salaam Derby.
Chukuchuku, mimi nataka kufahamu kuhusiana na kitu gani ambacho wachezaji wenu mnakizungumza kuelekea kwenye huu mchezo, kwa sababu ni mchezo ambao mko nyinyi nyumbani, lakini na Yanga wenyewe kama wako nyumbani. Na mchezo wa kwanza mlipoteza dhidi yao.
Ndio.
Wachezaji kwa ujumla, kwa sababu wameshaona hali ya timu yao iko wapi na nini ambacho mnakizungumza labda kuhakikisha kwamba kesho mnakwenda kushinda.
Kama nilivyosema mwanzo Memo, nimesema huwezi ukatamani kwenda mbinguni kama unaogopa kufa. Wazee wetu wanajua ugumu wa huu mchezo. Wanafahamu ubora wa Yanga, lakini wenyewe wanaamini ni miongoni mwa michezo ambayo inaweza ikawavusha kubakia ligi kuu kwa msimu ujao. Sawa? Tumaliza, kuna swali lingine? Sema Simba wao Yanga wana bahati, unajua tutawapeleke Morogoro. Wana bahati kweli kweli kwa tuende Morogoro. Lakini tumeona tutakosesha la watu wa Kinondoni, tukaona mchezo baki Dar es Salaam. Lakini tulikuwa tuende Morogoro pale Jamhuri pap. Baada ya mechi kila mtu anaangalia kwenda kufua. Asanteni sana.
wengine.
Viingilio. Afu sisi jue sisi ni halmashauri. Moja ya kitu ambacho tunaangaliaga ni hatupo kwa ajili ya ku make profit. Tunafanya kwa ajili ya kutoa huduma. Mchezo wa kesho tumeweka viingilio rahisi kabisa. Kwa wale ambao watakaa mzunguko, 10 tu. Shuka jekundu moja tu. Lita 2 za mafuta ya petrol. Unaweza kukaa mzunguko. Lakini wale ambao watakaa VIP ni 20. 20,000 tu ni hela ya kawaida, hela ambayo kila mtu anaweza kukaa na kuenjoy mpira, kuenjoy Dar es Salaam Derby. Kwa viingilio ni 10,000 kwa mzunguko, 20,000 VIP.